Kwingineko, vyama vya wafanyikazi vimeelezea hofu kuhusu kupungua kwa idadi ya wafanyikazi kufuatia uzinduzi wa matumizi ya akili unde na teknolojia nyingine mahala wa kazi. Muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU umesema hali hiyo umedhihirika wazi hasa kwenye viwanda vya maeneo mengine na kazi ambapo teknolojia ya akili unde inatumika, jambo ambalo limeibua hisia kali kuhusu kupungua kwa nafasi za ajira. Akiongea wakati wa warsha ya maafisa wakuu wa vyama vya wafanyikazi kuhusu usimamizi wa akili unde hapa jijini Nairobi, naibu mkurugenzi mkuu wa COTU anayehusika na masuala ya utawala Adams Barasa alikanusha madai kwamba vyama vya wafanyikazi vinapinga matumizi ya akili unde mahala pa kazi. Barasa alisema chama hicho imetoa wito wa kuzinduliwa kwa sera za matumizi ya akili unde zinazozingatia wafanyikazi na ambazo zitalinda nafasi za ajira pamoja na kuwawezesha waajiri kunufaika na matumizi ya teknolojia. Vyama hivyo vimetoa wito kwa wafanyikazi kupata ujuzi unaohitajika kutekeleza majukumu yao kwa kutumia akili unde badala ya kushindana na teknolojia hiyo. Maafisa wa vyama hivyo pamoja na wafanyikazi pale wanapotoka kujumuisha kwenye majadiliano na masuala uliopendekezwa kuhusu akili unde ya mwaka 2026.
We are not opposed to the AI, because I've heard some utterances outside there saying that trade unions are opposed to the AI. Brothers and sisters, as COTU-K, we are deeply concerned about the preparedness of trade unions themselves for the speed of technological change that's taking place. Artificial intelligence is no longer something that belongs to the future, but a present pressing reality that's already in our workplaces.
The International Labour Organization has consistently emphasized that social dialogue and tripartism are essential governance mechanisms during periods of profound technological change. Governments, employers, and workers must all have a seat at the table. Workers and their organizations cannot be treated as afterthoughts.
AI is seen as a monster in that it has come to take or to replace jobs for people who are actually relying on them for their survival.